Yes, mwigizaji Will Smith kutokea kule Marekani amefungiwa takribani kipindi cha miaka 10 ambapo hataruhusiwa kuhudhuria tuzo za Oscar kwa kipindi hicho kutoka sasa, ikiwa ni adhabu baada ya kumpiga kibao mchekeshaji Chris Rock jukwani wakati wa tuzo hizo ambazo zimetolewa siku chache ambazo zimepita mwaka huu. Na of course bodi ya tuzo hizo imetangaza kwamba kwa miaka hiyo 10 kuanzia Aprili 8 mwaka 2022, Smith hataruhusiwa kabisa kuhudhuria hafla ama program zozote za Academy, yeye binafsi au hata kwa mtandao. Baada ya marufuku hii ya miaka 10, Will Smith ameonyesha kukubali adhabu aliyopewa kwa kuiambia CNN kwamba ninakubali na kuheshimu uamuzi wa Academy, ambapo uamuzi huu umekuja kufuatia mijadala mingi baada ya kumpiga Chris Rock kofi. Sasa kuna mashabiki wa Will Smith ambao pia wao wamechukizwa na hiki ambacho kimefanyika, lakini kuna watu ambao pia wamependa hiki ambacho kimefanyika. Kuna shabiki akaandika kwamba adhabu yote hiyo ni kwa kosa la kumpiga kofi tu au kuna kosa lingine? Mwingine akaandika hapo mtu kapigwa kikofi tu, angechotwa mtama kama ule wa Adam kwa Mbasha ingekuwaje? Lakini pia kuna mwingine akaandika kwamba influence ndio imefanya Will Smith aweze kufikia kupata adhabu hiyo hapo. Miaka aliyonayo ni 53, ukijumlisha na 10 ni 63. Atakuwa anaigiza bado ama ameamua tu kumkomesha? Hela zipo za kutosha, tuzo ndo nini? Mke ni bora kuliko hata hiyo tuzo. Ila wazungu bwana wanacomplicate vitu jamani. Uwi. Ameandika shabiki mmoja kwenye comment. Lakini pia kuna huyu ameandika huku kwetu Chemonde akimtoa sikio Dulvani, ugomvi anaomaliza Steve Nyerere. Hakuna kelele nyingi sana. Kofi lenyewe moja tu miaka 10, ngumi je ingekuwaje? Kile kibao kilikuwa chenyewe kabisa, hakuna masihala ambayo yamefanyika pale. Manake hapo kwanza ni cheke. Sasa si alichokiwaza na mchokozaji je? Ni huzuni kweli kweli. Mbona mchovu anapofahamu hawakufahamu kwamba Will Smith alichokozwa na huyu ambaye alienda kumpiga kofi? Kwa nini waanze kumfungia yeye, hawajaanza kumfungia huyu ambaye yeye alimchokoza Will Smith? Why bro? Wamezidi nao ka utadhani kaua jamani. Mashabiki wanabwabwaja kweli kweli, wanazungumza mengi ambayo wao yanatoka moyoni mwao. Sasa hiki ambacho amefanyia Will Smith, unajiuliza kama ingekuwa Bongo Tanzania amefanya mchekeshaji kwa mchekeshaji ingekuwaje, ama mwigizaji amemfanyia mchekeshaji ingekuwaje? Lakini pia kuna mwingine akaandika kwamba kuna and the woman is still ungrateful, dunia simama nishuke. Yaani anadai kwamba mke wa Will Smith bado hajaonesha kuguswa na hiki ambacho kimemkuta mume wake. Bwana, mimi naitwa Chance TZ Mr OG, drop your comment kuhusiana na hiki ambacho kimemtokea Will Smith, kwako ingekuwaje? Lakini pia kama ingetokea Tanzania unadhani angechukuliwa adhabu ya namna gani? Drop your comment alafu mimi nitazipitia kuzisoma tuweze kwenda sawa kwenye hili ambalo nimekusogezea muda huu. Endelea kukaa na mimi kupitia Active Media kwenye YouTube, lakini pia Instagram Active Media.